Rita na msajili wao pia pamoja na maelekezo ya mahakama, wao wamepewa mandate ya kumuuliza mtu wanayeona anafaa katika kumtambulisha ili wao waendelee na procedure za usajili. Sasa ziko taasisi nyingi hapa Tanzania za Kiislamu zaidi ya 3000, 5000 na kadhalika. Zingine zimeanzishwa juzi. Hata Mpeta na taasisi yake. Sasa leo hii unataka kuanzisha taasisi afu msajili amwandikie Mpeta, hebu nitambulishie taasisi ya Bwana Babdeo inataka kuanzishwa. Atakuuliza we Mpeta, we taasisi yako ya juzi tena ya kwako na mkeo itatambulisha nini? Lakini hii taasisi mama ya BAKWATA ambayo imesambaa Tanzania nzima, lakini na miaka zaidi ya sisi sote tulioko hapa isipokuwa mzee Mtaimbo, miaka 50 inaelekea 58 sasa hivi. Hiyo ndio inaweza kutambulisha kwa sababu iko mahala kote Tanzania na imepita kila mahala. Kwa hiyo Rita hawezi kumuuliza taasisi ya Mpeta ambayo imesajiliwa 2013. Lazima iulize BAKWATA ambayo imesajiliwa toka 1968. Alafu taasisi ya Mpeta ina ofisi yake Magomeni tu. Taasisi ya BAKWATA mpaka na Njilinji, mpaka na Mtumbo, mpaka huko wapi huko nani Mlele, Nkasi ina ofisi na chain of command. Ofisi taasisi yako ambayo wewe imesajiliwa Magomeni Makuti ndio ofisi iliyoko tu hapo, unataka na yenyewe ipewe mandate ya msajili wa jumuiya na taasisi akuombe wewe utambulishe hizo taasisi. Alafu hiyo taasisi yenyewe haina mapato na matumizi, haitoi maelekezo kwamba labda wanamemba wake wakoje. Msajili aombe ridhaa kwako au Rita aombe ridhaa kwako ili wewe asajili taasisi zingine. Taasisi hiyo unaendesha wewe na familia yako, taasisi zingine za kifamilia. Kama wewe sio kabila la Mruma, wewe kwenye taasisi hii huwezi kuingia. Wewe taasisi hiyo leo ndio iende ipewe mandate ya kutoa usajili kwa ajili ya taasisi zingine. Hata Rita akitumia neno hilo kuuliza atakuwa hatutaki kutumia maneno mengine machafu. Sisi tuna staha na hatukusema siku zote wakati kesi inaendelea, kwa sababu tulikuwa tunaachia vyombo vya kisheria vichukue mkondo wake. Lakini tunaamini baada ya mahakama kutoa maelekezo, na sisi tunaheshimu, sana sana na sana uamuzi wa mahakama ambao ndio chombo ambacho cha kugawa sheria, cha kutoa sheria na haki.